Mkuu wa Mkoa wa Katavi Bi Mwanamvua Hoza Mrindoko leo ameshiriki kampeni ya upandaji miti kwa kuwashirikisha viongozi mbalimbali wa serikali, taasisi pamoja na wananchi kwa ujumla. Zoezi hilo lililofanyika katika eneo la bwawa la Milala lililoko manispaa ya Mpanda mkoani Katavi. Lengo la serikali ya mkoa wa Katavi ni kuhakikisha vyanzo vya maji pamoja na mazingira yanakuwa salama. Vilevile ameendelea kuhakikishia wananchi wa mkoa wa Katavi kuwa zoezi la upandaji miti katika mkoa huo litakuwa ni zoezi endelevu. Lengo ni kuhakikisha wanapanda miti zaidi ya milioni 10. Akizungumza na wananchi katika eneo la bwawa la Milala, alikuwa na haya ya kuongea.
Kwa lengo la kuwakabidhi miche hii ni kwenda kupanda aidha kwenye nyumba zao, kwenye ofisi zao, kwenye maeneo ya kufanyia ibada, misikiti, makanisa, kwenye taasisi mbalimbali, shule za msingi, shule za sekondari, kwenye zahanati zetu, ofisi za mitaa, ofisi za vijiji, pembezoni mwa barabara, maeneo ya wazi na eneo lolote lile ambalo unaona lina nafasi ya mti kuweza kukaa, basi mti ukapandwe. Lakini kwa upande wa wananchi, mkakati wetu unaelekeza kwamba kila kaya kwenye nyumba popote ilipo ndani ya mkoa wa Katavi, kuzunguka eneo la nyumba yako utapanda miti mitano. Kama sasa utapata mmoja au miwili, utaanza zoezi hilo, na kuna miche mingine iko kwenye vitalu, itakapokamilika tutaigawa tena, ili kila mwananchi apande miti mitano kwenye eneo lake na aitunze, ahakikishe inakuwa salama na inatumika kwa madhumuni yaliyokusudiwa. Niwatake waoteshaji wetu wa miti, taasisi mbalimbali, kwamba pia mkumbuke miti ya matunda na miti ya kupendezesha mandhari, upate kivuli na wakati huo upate lishe kwa kupata mti wa matunda nyumbani kwako. Kwa hiyo hilo litazingatiwa na wanaootesha miche walizingatie kikamilifu. Kwa eneo hili tutaendelea kupanda miti hii kwa sababu ni miti rafiki wa maji. Mazingira oye! Ng'arisha Katavi,
Panda mazingira, tunza mazingira, tunza mazingira.
ng'arisha Katavi, panda miti, msikate mti. Samia oye!
Nikiripoti matukio kutoka mkoani Katavi, mimi ni Laurent William.